Na msosi wetu leo ni huu hapa. Hivi ndio jinsi ya kujibu yale maswali ya wateja wako mara kwa mara kwa kutumia WhatsApp Business bila kuandika popote, bila kuandika andika au kucopy na kupaste. Hatua ya kwanza unachofanya, unabonyeza hizi vimstari vitatu hapa juu hivi hapa, unabonyeza business tools. Baada ya kubonyeza business tools hapa, unabonyeza quick replies. Baada ya kubonyeza quick replies, unakuja kubonyeza hichi alama cha alama ya kujumlisha hii hapa. Hapa ndo unapoweza kuadd sasa. Sasa hapa unaweka shortcut ya swali. Kwa mfano swali ambalo unaulizwa sana na wateja wako, labda mfano mnapatikana wapi au ofisi zenu ziko wapi? Hapo utaandika kifupi ofisi zenu ziko wapi. Hapo utajibu vile ambavyo ulitaka mteja wako ajue. So hii quick reply yangu mimi nitaisave hapa, nitabonyeza save, then nitabonyeza hivi, hiyo reply yangu itakuwa imesave. Sasa tuangalie namna gani unaweza kuipata hizo message. Mfano mteja wangu ni huyu hapa, ameuliza labda swali labda mnapatikana wapi. Jinsi ya kuretrieve ile message, unakuja kwenye uwanja wa message hapa, unabonyeza ile alama ya mkwaju au tunasema forward slash ile, unabonyeza namna hii, zile reply zako zote utaziona ambazo umeziadd hapa. So mimi nitachagua moja, mfano ameuliza swali labda ofisi ziko wapi, mimi nitabonyeza hapa hivi, alafu nabonyeza hivi. Kwa hiyo tayari hapo nitakuwa nimemjibu na nimeshaokoa muda, sina haja ya kuchat chat naye mara kwa mara. Na huo ndio msosi wetu wa leo. Endelea kufollow page zetu kwa tips and tricks mbalimbali.